Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuibuka kwa taarifa ambazo bado hazijaweza kuthibitishwa na upande wa timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, taarifa hizo zinaelezea kuwa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini inataka kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye anatamba kwa staili yake ya kudonyoa, Fiston Mayele, ili akawe mbadala wa mshambuliaji wa raia wa Serbia Samir Nurkovic ambaye huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu wa 2021 2022. Fiston Mayele amekuwa na kiwango bora kabisa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo hadi sasa ndiye anayeongoza kwa ufungaji wa mabao akiwa amefunga magoli 10 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kutoa pasi tatu za mwisho za kupachika magoli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli kuhusiana na tetesi hizo ameandika akisema kuwa basi leo simu zote za waandishi ni kuhusu Mayele kwenda Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Nachoweza kuhakikishia ni kwamba anakwenda Avic Town, kwa maana ya Kigamboni. Hicho ndicho alichokiandika ama kukijibu msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli kuhusiana na suala zima la Fiston Mayele kuelekea huko Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Ikumbukwe msimu huu Dar es Salaam Young Africans wana malengo makubwa kabisa ya kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara na msimu ujao waweze kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika endapo watafanikiwa kuutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo sio rahisi kwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kumwachia Fiston Mayele aweze kuondoka, kwani Dar es Salaam Young Africans wanataka kuonyesha ukubwa ndani ya bara la Afrika. Basi tusubiri tuweze kuona kama kweli Fiston Mayele ataweza kuondoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, huku akiwa ameweza kuzikonga nyoyo za mashabiki wa soka la Tanzania kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.